Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Aisee, milioni 50. Milioni 50 ni pesa nyingi sana. Unapotezwa milioni 50, mtu anakupotezea na wewe unalipokea tu kirahisi rahisi. Mimi cha kukupa sina, siwezi kutoa pesa, isipokuwa wanatakiwa hao waliopoteza pesa wakamatwe, warudishe pesa, na kama hizo pesa hawana basi wafe, au sio shemeji?
Sahihi.
Huyo Fazagenge unatakiwa umlete huku. Mimi siwezi kufumbia macho. Umeona hapo kati hapo kuna mjinga amepoteza shilingi 30,000 tu. Leo nina shughuli moja tu, naenda kumkatakata vipande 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 vipande. Nataka nyama yake nikalishe mbwa wangu.
30,000 ndugu yangu ndio imekufanya umkamate mtu umchinje vipande akale mbwa wako. Ah, ndugu yangu inabidi ile wazo nilifate. Au unasemaje mke wangu?
Sahihi, yani.
Shemeji, aliyetia hasara na yoyote aliyehusika, unatakiwa utoe ushirikiano na mwenzako, muhakikishe mnamleta.
Lazima, yani lazima, yani mapema mapema.
Na unapohitaji ushirikiano, silaha zote mimi ninazo. Nina manyundo, nina msumeno, mabunduki, visu, bisibisi, hata spoku. Yaani wewe tu uchague wewe kwamba huyo mtu au kumiwe vipi.
Yaani ndugu yangu, hilo wazo lako ni zuri na nitalifuata kwa uweledi mkubwa. Huyo Fazagenge nipe wiki moja nitakuwa nishamaliza kazi. Lazima aje. Au unasemaje mke wangu?
Kweli.
Basi sawa ndugu yangu, haina shida. Mimi ngoja niende niendelee na mipango yangu na wewe nikuache umshughulikie kijana. Basi sawa.
Hey. Wakubwa. Haya we mwanaharamu, tena bora hata ulivyonitafuta, maana ungechelewa kidogo ningekupigia mwenyewe. Hivi unataka kuniambia yule mtoto nilimzaa peke yangu au nilizaa na babangu mzazi? Sitaki uongee chochote hata kama umepiga wewe, sikukutuma upige. Maana mimi mwenyewe nilikuwa na hamu na wewe vile vile. Yaani umeniwaisha tu kunipigia. Ungechelewa hata mwenyewe ningepiga. Hata kwa salio la mkopo ningekopa nikupigie, mshenzi wewe. Baba Amina, Baba Amina, sitaki kukuelewa. Na usinione nimenyamaza kimya ukajua labda nakuogopa. Kwanza habari zako nazipata. Kutwa na wanawake, wewe baba na wewe unakesha asubuhi mpaka asubuhi. Unakunywa na wanawake zako afu mimi mwanangu anateseka. Sitaki, nisikilize Baba Amina. Nimechoka. Alafu nisikilize kitu ambacho ukijui. Sio kwamba nimenyamaza kimya ukajua labda nakuogopa. Nini? Hey, eti nimekupigia simu nasikia unachamba tu mitaani. Yaani huyo aliyokuambia si tu kuchamba watu, hadi mamako mzazi akijichanganya na mchamba vile vile. Sina nitakayemuacha, umenielewa eh? Nisikilize, nimechoka. Mama Amina, mimi mtaani sina raha. Vikoba nadaiwa mie, marejesho nadaiwa mie, kausha damu, mikopo yote. Wewe upo tu unakula starehe zako. Baba, jiandae. Yaani sio kwamba nimenyamaza kimya ukajua na kuogopa. Jiandae. Yaani jiandae. Nini nikupe nini nafasi ya kuongea, unaongea nini mshenzi wewe? Sikia. Endelea kukaa hivyo hivyo. Wewe unajitia wewe sijui afisa habari mikopo, sijui afisa nini. Sasa kama wewe afisa habari mikopo, mimi ndo Mama Amina. Nitakuonesha labda kama ukuzaa na mimi. Tena usinipigie simu. Subiri hivyo hivyo, usitume hela, usifanye chochote. Subiri hivyo hivyo. Kitakacho kutokea ndio utajua kama ulizaa na chizi au mwenda azimu. Fala wewe. Shenzi nini?
Baridi mdogo wangu.
Ubabe.
Babe.
Nielekeze mdogo wangu.
Sikia, mimi nataka kete mbili hapa.
Acha mapepe mdogo wangu ujue, umesikia wewe?
Sasa blaza unakuja hapo wenyewe asubuhi. Kete hazina hasara blaza.
Hapo unapata kitu kimoja unaingia juu, usinichanganye mimi sasa hivi asubuhi mimi sielewi nafanyaje, mwenyewe naelewa maisha yangu mdogo wangu.
Baridi baadaye tunasomana juu juu.
Mdogo wangu kuna manyenge mengi kidogo. Hii ile ile.
Oe mdogo wetu jichenge basi hapa maskani mwenye unajua 1 2 3 ile ndoto watu wanatinga.
Baridi usiwaze.
Jichenge mdogo wangu.
Tutasomana baridi.
Baridi juu juu. Vipi mdogo wangu babe?
So ubabe wala nini mwanangu. Fezea watu mimi ninavyokuambia.
Fezea nini sasa mdogo wangu?
Nishaharibu huko. Natafutwa kama mboga ninavyokuambia. Si unajua mboga inavyotafutwa? Ndio natafutwa mimi sasa maisha yangu.
Nielekeze mdogo wangu 1 2 3 tunafanyaje?
Kisha wali changu ule cha juu juu mwanangu.
Kisha wali gani hicho kichwa chako kimefanya nini mdogo wangu?
Mimi juzi kati nimeunguza na mshamba, si unajua zile. Mshamba mimi nimempa cha, mshamba nimempa chai, nimemkinda kweli yani. Kumbe yule mjomba mwalimu wake, si unajua zile. Afu muda wote mimi naona anaitoa mavi maskani. Muda wote ananisongesha, si unajua zile. Na msaada wangu wa mwisho mimi nimeuona kwako wewe mwanangu. Mimi nimekuja kujipigilia kwako kama wiki hii.
Wiki moja mdogo wangu. Yaani wewe unatoka huko ulipotoka umekunya huko unakuja unasema wiki moja usitei maskani kwangu. Yaani unaongea tu. Unadi unaongea tu mdogo wangu.
Sasa mwanangu mimi mwanao. Sasa wiki moja una mchongo mimi kustay mazingira yako.
Kwanza jichenge mdogo wangu, jichenge unafanya nini? Jichenge.
Mimi na kitambo sema tunakuta.
Wa.
Sio mchongo.
Jichenge kwanza unakaa kama.
Boma la Utete, mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni, watoto wanagombana hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Boma la Utete.
Shem, vipi?
Poa, uko poa.
Mzima niambie shemu wangu.
Safi, nimekuweka sana.
Ah, umeniweka sana shemu. Nimekaa hapa, si unajua alafu huku gari nimeliacha mbali sana. Kwa ajili tulipokuja kukutana gari haipiti. Kusema na njia yenyewe nyembamba sana.
Ah, hayo huku kwetu kijijini shemeji. Sema hata parking kwenyewe hamna.
Ah, niambie shemeji yangu.
Safi, ila shemu unajua unanipa wakati mgumu sana na hizi nguo.
Kwa nini tena?
Sasa shemu hizi, yaani unajua alomnyang'anya hizi nguo akija kuziulizia, sijui nitajibuje.
Kwani huyo alompokonya nguo msanii wangu ni nani?
Yule mi binamu yangu, yaani ni binamu tu, mtoto wa mjomba. Sema sasa ndo tuna matani. Unajua tena binamu ukiwa anatania mpenzi mpenzi kwa anachukulia hapo. Akuchukulia serious kama vile afu yule alipo sawa akili kwa ana wivu na mimi.
Unajua nini shemu? Paka mimi natoka huko nimekupigia simu, nimekuelekeza kila kitu kuja kufuata hizi nguo kwa sababu mimi msanii wangu alikuwa anashoot video, ana production ya kushoot video. Ushaona? Sasa kwenye kushoot alikuwa hajamaliza. Na hizi nguo ndo zimetumika katika video yake ambayo alikuwa anashoot. Kwa hiyo sisi tumeona lazima tufuate hizi nguo ili amalizie kushoot. Ila laiti kama angekuwa ameshamaliza, tungemwachia bwana. Kwa nguo gani mimi hizi kunichomesha mafuta mpaka kuja huku? Hizo zina kazi yake, hazijamalizia.
Ah, shuti ya nyimbo do.
Yeah, kwa ajili ya video ya muziki.
Ah, kweli.
Sasa unajua alishaanza, baadaye atakuwa amalizie, ndio maana nimezifuata. Alafu kingine tumepokea simu, msanii wangu anahitajika aende Nigeria.
Eh? Nigeria?
Yeah.
Yaani uko Nigeria huko?
Huko huko Nigeria. Sasa ndio maana tumekuja kufuata hizi nguo ili akamalizia kushoot video yake. Nadhani hapo siku mbili tatu apande pipa mwewe asepe.
Basi shemeji raundi msiniache jamani.
Hatuwezi kukuacha.
Na mimi niende huko nikapate kuuza sura.
Usijali kuhusu hilo shemu.
Basi kama za kushutia basi tu akashutia, mimi nitajua nitaongea naye vipi yule chizi.
Basi shemu, hii ndio ilikuwa kipengele, ila kwa sababu kimekamilika, ngoja tufanye kwanza mambo yaishe.
Eh. Eh. Haya poa shemu, ila uniombee tu samahani. Wewe mkumbushe tu binamu yangu mimi chizi.
Ah, usijali.
Sasa shemu. Basi ngefanya fanya chochote kitu.
Namba yako si ndio tumewasiliana?
Ndio hiyo hiyo shemeji.
Sasa hivi unapokea muamala.
Ah, shemu la dunia. Jina Mwantumu Ali.
Usijali.
Vipi mama, nikusaidie?
Amna, usijali.
Eti hata hivyo sio vingi bwana, vichache tu. Alafu unajua kikweli sikutegemea kabisa kama kuna ungekuruhusu kukaa nyumbani siku zote hizo.
Unajua mama hayupo sasa hivi. Lakini angekuwepo.
Ingekuwa kamzozo kidogo.
Asingekubali.
Kuna niambia akirudi mimi sitokupata tena.
Ndio inabidi sasa unioe, niende huko kwako.
Hilo nalo neno. Inabidi nifanyie process mapema sana. Alafu mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Hivi yule kakako yuko sawa kweli?
Kakaangu gani tena?
Yule mrefu hivi mnene mnene kidogo mweusi.
Yupi? Unajua mimi nina kaka wengi.
Kuna yule mnene kuliko wale wengine. Achana na wale wengine wadogo wadogo. Kuna yule mrefu hivi mnene mweusi.
Yule mzima Kabisa.
kabisa.
Unajua kasoma yule?
Wewe.
Kasoma mpaka huko chuo sijui. Kapata ma degree, ma masters. Alipomaliza tu shule ndo kazi.
Unajua kuna siku nilikuja hapa nikamkuta. Kiukweli nilitumia nguvu nyingi sana kumuelewa. Na kwenye 100% niliambulia 20% tu za kumuelewa alichoniambia.
Tumehangaika kwa waganga mpaka tumechoka, sijui Tanga, sijui Handeni, sijui kote tumeenda.
Mitihani lakini hiyo.
Alafu baby, vipi ile swala la biashara?
Ile usijali, ile ni kama nilivyokuambia liko ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo nipe tu muda kidogo kwa sababu nataka nilifanye kwa ukubwa tofauti na ulivyoniambia. Kwa hiyo tupe muda nafasi. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli?
Kabisa na kuahidi.
So mimi najioshesha vyombo hapa, afu kuja kuniacha nje panda.
Hamna, labda uanze wewe. Mimi sijuagi hicho kitu.
Bwana shemeji, karibu sana.
Haina shida.
Kwa sababu mimi naingia na kutoka. Hatujai kuonana toka ufike.
Ni kweli kabisa.
Lakini imekuwa vizuri, mimi kuna mauzi ambayo nilikuwa nayo mimi uliyoyafanya wewe hapa nyumbani kwangu.
Mimi?
Ndio.
Mauzi gani shemeji nayo?
Wewe sio mtu ambaye wa kunifanyia mimi ubaya.
Mimi?
Hivi wewe mtu wa kunifanyia ubaya mimi? Kwa maana unakuja hapo unamtongoza mwanao.
Eh?
Eh.
Mimi tu zima huu? Kweli mimi nikamtongoza mwanao kweli shemeji?
Mimi ninachozungumza ni hivi, saba narudia tena. Ushenzi ulionifanyia mimi sijalizika nao. Wewe huwezi kuja hapa nikakuona binadamu sana shemeji yangu, alafu matokeo yake unamtongoza mwanangu.
Shemeji, naomba tusifike mbali. Umekuja hapa kunitukana au umekuja hapa kunifanyia kitu gani? Kwa mimi utu uzima wangu huu na jinsi nilivyo, mimi nikamtongoza mwanao. Mimi
kichaa? Au mimi mwendazimu?
Kweli?
Sasa nakwambia wewe umemtongoza mwanangu.
Nipe ushahidi mbona mtongoza mwanao? Nipe ushahidi.
Sasa mimi nilikuwa nakuongopea.
Ulikuwa hapo na mtongoza?
Sasa vitu kwamba usinibishie mimi nakwambia ukweli. Kwa maana wewe umemtongoza mwanangu.
Shemeji wangu sana heshima kweli shemeji. Yaani shemeji hapo yaani kwanza umekuja kwa ajili ya kunitukana au umekuja kwa ajili ya kuongea na mimi?
Kwa maana mimi chizi au mimi sina akili timamu?
Kwanza wewe sisi tumekuoa. Toka nakuja hapa sawa? Ili nisije kuona siku moja. Mimi niko nimekaa kabia wiki nzima hapa mara kwanza nimekuja. Sije kuona. Niko kama tu dada, sawa. Leo hii nimekuja umekuja. Sisi tumekuoa. Nitaondoka kwa matatizo yangu mimi nitapo ndundu utapona. Lakini sio kunitukana wewe mshemeji.
Sasa bwana shemeji, nitakwambia kitu kimoja. Sasa bwana, mimi masuala ya wendazimu mimi mwenyewe kichaa. Mimi masuala ya wendazimu mwenyewe kichaa.
Sasa
usinivae kama nguo. Yaani hata mwezi hujamaliza tayari unaleta mambo yako ya ajabu ajabu. Je, ungekaa miezi miwili hapo singetoa watoto mimba?
Shemeji, mimi nitaondoka, lakini sio kwa kesho unazifanyia mimi shemeji. Nashukuru.
Mimi nasema hivi, hapa uondoke. Na mimi nakwambia nakwenda hivi. Nikirudi hapa sikukute. Pumbavu mkubwa wewe.
Mwenyezi Mungu.
Kenge mweupe.
Nimekuja kudhalilika mimi kweli hapa. Uko kuna shemeji.
Shenzi mkubwa wewe. Unamtongoza mwanangu. Sasa
Na mimi nitamlamba. Wewe unajifanya ongea sana sawa? Mimi nilikuwa sina mambo lakini nitamlamba. Mimi sina mjomba. Mimi sina mjomba. Analambwa.
Tulia basi.
Yaani dada umekaa tu hapo, yaani mtu wa mitandaoni tu. Hata uwanja unakushindwa kufagia. Afu unajiita dada.
Unawashwa eh? Kumekucha.
Sio anawashwa kwani uongo. Wewe vidole vyako unajua kuchezea simu tu kazi ya.
Haya, unganeni sasa.
Jamani wenyewe odi odi odi.
Makubwa.
Mnanikuna lakini wana kinyesi.
Shikamoo bibi.
Marahaba, mzima.
Mzima za utokako.
Namshukuru Mungu, sijui nyie hapa.
Karibu.
Nipeleke ile shangazi kaja lisije likaisha hapa nikarudi nyumbani.
Shoga, na umekuja bila taarifa.
Taarifa ya Asante.
Karibu bibi.
Haya shogangu, unajua tena mambo yetu ya Uswahilini. Si unajua?
Mimi ndugu yangu hata ukinipa mkeka. Mimi nakaa.
Mama kelele jamani.
Mama huyo. Shikamoo kwanza.
Marahaba, mjambo. Jambo. Marahaba, mnaendeleaje?
Ewe naye toka mpaka
Ndugu yangu mmenenepa.
Huyo sasa mtoto wa bibi.
kufika je.
Huyo tena.
Huyo mtoto wa bibi mlisi wa jina.
Inakuuma huyo tena.
Mbea vipi ndio maana nene shoga yangu.
Niambie ndugu wangu. Marahaba za hapa. Ah, shwari. Ah, umependeza.
Huyo tena mjukuu wa bibi.
Ah, anakumpenda. Sasa unataka nisimpende mjukuu wangu jamani? Umependeza mjukuu wangu, hapo umenenepa.
Ai, kwa hapo wote umeonaje nenepa kanenepa yetu kwa kumpenda unavyompenda.
Ah, mwanangu tulia.
Ah.
Sasa unataka nisimpende?
Ai.
Eh? Lazima nimpende. Kwanza mjukuu wangu kanenepa, kapendeza, kawa mzuri.
Ai.
Hai, nimuona hivyo kwa kibonge. Sana wewe tena unamuonea wivu mwanao. Sasa kwa nini nisimwambie haki yake jamani? Haya mwanangu wewe unaweza ukafananisha na mwanao huyo, anakumeza. Acheni kwanza mambo hayo. Maana naona kila mtu ananiguna. He, he, he. Kama nimekuja na harufu mbaya au nimekuja sijui labda kichwa chini miguu juu, sikilizeni. Mimi nimekuja hapa kwa sababu mtu anakunyima ugali bwana, hakunyimi maneno. Nimeyapata maneno mengi lakini haya yamenifurahisha. Mjukuu wangu anaolewa.
Ha, bibi wewe kavu ndio mshangazi kaja wote huu.
Sasa ulitaka nisije nao? Mimi ningekuja na nguo moja nikikuombeni nguo zenu mtanipa. We vipi?
Sasa tutalalaje humu ndani tulivyo kama kunguni bibi?
Eti tumejaa kama mikunguni.
Sikizeni kwambieni jamani, mtu kwao au mtu kwake. Hapa kwa wajukuu zangu, nyie hata kama mmejaa kama kunguni kitandani, mimi nitajaa kama chawa vichwani. Nini?
Mambo hayo.
Amnitishi kwa chochote kwa lolote, hadi langu litimie. Unafanya mchezo wewe milioni 100.
Milioni 100
Sasa mbona mnabishana bishana? Sababu ipi? Mimi nimekuja ndugu yangu, huyu mtoto nimemlea, eh? Tangu kidogo nahangaika nacho. Leo mjukuu wangu kapata bahati anaolewa, nisije kumsimamia au kula mahali yake. Tena mshindwe, acheni mambo yenu, tuache na hayo. Mama yenu yuko wapi?
Mama tena. Shoga yangu mama yuko mtu kutoka na kuingia huko ndani. Aonekani.
Si useme ukweli kama mamako kimbia madeni.
Wewe nawe unakaba nyo.
Sikilizeni nikwambieni, wewe mama yenu naye ana wazimu. Sasa anakimbiaje madeni wakati mwanawe zinaingia milioni 100? Eh? Si angezichukua akalipa madeni jamani.
Ila wewe shoga yangu naye mdomo hujaacha. Au umepata kisponsa huko kinakuweka mjini.
Sasa ndugu yangu ningeuacha mdomo nadhani hapa ningekuja ningekaa. Na mdomo sina, nitaongelea nini sasa? Nimeuacha.
Sasa ndo napojua.
Shoga yangu sasa hivi kulala saa 12 humu ndani.
Yaani ikifika saa 12 hujalala shoga yangu jipange kulala chini.
Ah, kabu zangu mimi siwezi.
Msinichanganye kwanza, ngoja nikaangalie hii nyumba yenyewe. Mama mnajishaua hata kuniambia hiyo nyumba ikoje.
Umekuja na zawadi?
Wewe bi mkubwa. Ni mkubwa wewe bi mdogo.
Afu kaja mikono mitupu, utakula nini bibi?
Ulitaka nije na mikono ya nini?
Tume.
Ungekuja hata na mahindi bibi.
Jamani, ugali sasa tunapunguza kilo.
Aku dada kizenu hata mkipika robo tutanyang'anyanya.
Tunapunguza kilo.
Sikizeni kwambieni. Yaani mimi mwenzenu maisha yote nayaweza. Kushinda njaa, kula tonge moja na kujaza jagi kunywa maji tumboni mwangu mimi fresh.
Bibi.
Fresh tu.
Mama bi mtu mzima uachi.
Mzima mwenyewe.
Jamani.
Na huyu anajikojolea humo ndani, mbona utafinywa huko chini mpaka vipi?
Kwa mara tena tumeingiliwa. Toka acha kusema mwenzio.
Hadi mgeni ajue wiki kaa nini? Acha umbea na wewe.
Kucharua charua mimi.
Ai.
Mama naye anayaweza.
Mbona tuzalilisha?
Zalisha kwani mkoyo ajikojolee.
Nione jamani kweli kaambiwa na nani?
Sisi pengine wewe.
Boma la Utete, mama analala, mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni, watoto wanagombana, hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Boma la Utete, kila kona story ni wao tu, ile nyumba, ile nyumba, mama mlevi, watoto wavuta bangi na watoto wa kike malaya, watu barazani wanarushiana maneno makali kuliko panga, jirani anachungulia pazia, hawa tena wameshaanza.